Mzee Madunda,
Eh.
nimemleta Ama.
Ndio, karibu. Karibu.
Salamu. Nimekuja kusikiliza wito.
Wewe hivi ni kwa nini unanifanyia tabia chafu kama hiyo?
Tabia gani mpenzi wangu?
Wewe mwenyewe hujui?
Hapana.
Wewe sikiliza, usifanye kama hujui. Wewe unaelewa vizuri sana kwamba mimi ni mchumba wako. Alafu unaenda kutembea na mlinzi wangu. Maana yake nini? Sinaongea na wewe, maana yake nini?
Sawa mpenzi wangu. Najua nimekosea. Lakini naomba nisamehe.
Hivi nakusamehe hivi hivi, maana hiki kitu mimi kimenikera sana hiki. Eh?
Naomba unisamehe mpenzi wangu.
Mimi nahesabia na mchumba, alafu wewe unaenda kufanya vitu vya vichafu kabisa.
Sitarudia tena, naomba unisamehe. Naomba unisamehe mpenzi wangu. Siwezi kurudia tena. Na unajua fika kama nakupenda.
Nasikitika sana basi, kwa sababu na wewe ndio kipenzi cha roho yangu, na mimi inawezekana naishi kwa ajili ya faraja zako. Nimekusamehe, lakini sitakwenda kurudia tena hiyo tabia.
Basi mpenzi wangu, sitorudia tena. Umenisamehe?
Nimekusamehe. Nimekusamehe kwa kweli.
Sawa.
Sababu ndio faraja yangu, nitafanya nini?
Sawa mpenzi wangu.
Haya, asante.
Basi acha mimi niende.
Haya, wewe nenda baadaye tena.
Sawa.
Haya.
Mzee Madunda.
Ah. Ah bwana.
Aha.
Kwema.
Kwema kabisa.
Ndio ndio.
Ndio ndio. Ah, Mzee Madunda. Nafikiri yale maagizo ambayo ulinipatia nimeyafanyia kazi.
ndio Sawa.
Ni kweli nimeenda nikutana na yule kijana, nimeongea naye. Ah, kikweli amenielewa. Lakini yeye anavyodai na kuzungumza kwamba hakufanya hayo ambayo unazungumza. Nikasema sawa, kama unasema hukufanya hayo, mimi lengo langu tu ni kukumbusha wewe na kukupatia taarifa hizi kwamba hayo unayafanya au kama uyafanye au unataka kuyafanya, basi achana nayo. Itakuwa ni hasara kubwa sana kwa familia yako.
Ndio.
Akasema sawa, akaitikia sawa, na anasema yeye fanya hayo. Kwa hiyo
Mimi nilifahamu yule kijana, hiyo ndio desturi yake aliyonayo. Yule kijana sio msikivu, yaani kila anachoona anafanya yeye anaona kwamba kiko sahihi ndani ya himaya hii. Lakini kwambie tu kwamba katika himaya hii kutatokea tatizo moja kubwa sana ambalo sio litakuwa la kwake peke yake, itakuwa la himaya nzima. Sasa kwa kuepuka hilo lisitokee, bado kuna kazi moja ziada sana kuifanya hivi sasa.
Madunda, mimi nimekuelewa ni yako, lakini kama unavyojua vijana wadogo damu zao zinachemka, huwa siku zote hawapendi kukubali ukweli. Kwa hiyo hatuwezi kulazimisha maji yakapanda mlima. Kwa mimi nimezungumza naye, amenielewa sawa, kama kanisa lao hiyo ni hali yake.
Yaani mpaka hapo utakuwa umenielewa mzee.
Ah, basi vizuri.
Nashukuru.
Asante.
Ah, asante.
Karibu sana. Ah.
Odi. Bichato. Bichato. Awe mwenzetu na raha. Tena watu wanautonga usingizi mama. Eh?
Nimechoka ndugu yangu wewe.
Umechoka eh?
Nimechoka kweli, yaani kutafuta tafuta nani huko mashambani basi wale nimechoka moto unaniuma.
Au ndo mawazo tena? Eh?
Mawazo gani tena?
Eh? Tuachane nayo kwanza.
Unajipia gani tena?
Ah, jipya bibi lipo. Una taarifa ya ngoma kwa chifu?
Aka, sina.
Ah, wewe uko mji gani?
Ah, sijui, nipo tu hapa.
Kuna ngoma itapigwa baba.
Lini
huko? Hivi karibuni, siku mbili tatu hizi. Sasa huko kunatakiwa mabinti wakacheze.
Ha? Wanangu wapo?
Wale watoto ambao hawana shida yoyote, wako safi, walolelewa wakaleleka. Mtoto wa kiume wa chifu anataka binti na mtoto wa kike wa chifu anataka mwanaume wa kumuoa. Watapatikana pale.
Basi wanangu wamekamilika. Mimi na sina nakwambia siku itakuwa mwalala mwalala wewe, hiyo itakuwa hatari.
Pole dada. Usiulijua sana usiku wa giza bibi. Mwanao mmoja tayari kashakuwa mjamzito na yeye. Ulicheka tu, oh, mimi wanangu nimewalea, wana tabia njema, hakuna lolote. Mwanao mmoja tayari kalibeba.
Nani huyo mjamzito? Mimi sijui nani.
Umjui?
Aka simjui mie.
Bwana wewe acha kunifuragiza mimi. Unajua sana, unajifanya hujui.
Wewe sijui rafiki yangu, niambie.
Wala simaliziki nani kauli yangu mimi kwa ajili unajua vizuri. Watu wako mwenyewe si wajui. Bichato tusidanganyane bwana wewe. Hebu ni hata mimi mwenye watoto wenye tabia mbovu. Mama uliwalea vizuri, watoto wenye tabia nzuri. Leo wameingia kwenye mkumbo kwa nani? Aka, ngoja niende mimi.
Nani jamani kanaribia kijijini hapa? Nitaiweka wapi sura yangu jamani? Huyu mtoto nikimgundua jamani, mimi sijui nitampigaje huyu mtoto huyu. Nitaweka wapi sura yangu kwenye kijiji hiki? Malezi yangu yote yale nilolea, yani nilikuwa mie chizi. Jamani, jamani, nitaua mie hapa jamani. Nimechoka. Ah! Nitapa kote kwa jamani. Mwanangu mimi mjamzito jamani, si aibu hii. Nitaiweka wapi sura yangu kijijini hapa jamani, mwenzenu mie.
Ngojoka.
Abe mama.
Mpeleke mgeni huyu kwa mtoto wa chifu.
Haya mama.
Kwa makini.
Sawa.
Anakupeleka.
Sawa mama.
Haya.
Msolera. Msolera. Aya, njoo na limbo.
Beba.
Yuko wapi mdogo?
Mbona hai mama, kuna nini?
Ni mabinti zangu jamani. Eh? Nikikuita unakasirika? Sasa kumbe mimi nitaongea nani bila nyie? Amoni nimekaa peke yangu hapa. Haya, mabinti zangu mimi nimewaita. Kwa mtoto wa mfalme kuna sherehe.
Kuna ngoma kama zote. Sasa basi, mtoto wa mfalme anahitaji kuoa na yule mwingine wake anahitaji kuolewa. Ukijua kucheza vizuri kule katika vizuri kiuno kile, mtoto wa mfalme anakuoa ndugu yangu. Na mvulana ukicheza vizuri atamuoa mtoto wa mfalme. Sijui umenielewa jamani?
Elewa mama.
Huo mkesha ngoma huo. Wanangu, mmejipanga? Mmejipanga vizuri? Kwa sababu nichoambiwa kule, kama mjamzito usiende kushiriki. Usiende kabisa kama mjamzito. Haya wanangu, mimi najua wanangu nyie sio wajawazito. Wanangu nyie hamwezi kunitia aibu. Eti? Hapo sawa. Mimi mtu mjamzito namjua. Yeye mjini nakujua kama mjamzito. Haya, hebu tuone mkono wako kwanza. Ai. Wewe mwanangu ongea. Hapo tena siku hiyo sijui kama utaponyeka kwenye kucheza. Haya, naye mkubwa mtu nawe jamani, siku hiyo nitafurahi mie. Tuone nawe huo mkono. Tuone basi huo mkono naye basi unalinga tuone. Siku hiyo unasuasua kitu gani wewe?